Na mashabiki kuweza kupata tathmini ya kile ambacho wao walikiona kwa dakika zote 90. Bwana Laurent, kwema?
Kwema, habari ya leo?
Heri.
Heri sana.
Bwana, matokeo umeyapokeaje?
Matokeo nimeyapokea kwa sababu ndo kawaida, ukiwa mtu wa mpira lazima ujue kuna kushinda, kusuluhu na kufungwa. Kwa hiyo nimeyapokea kwa sababu kati ya matokeo matatu tumefungwa, nimeyapokea na nawapongeza walioshinda.
Kipi kilichagiza mpaka nyewe kuweza kupoteza katika mchezo wa dabi ya Kariakoo?
Mambo ni mengi, lakini mpira Simba na Yanga una mambo mengi ambayo yanatakiwa kutafakari, kwa sababu ukiangalia mechi karibu ya nne na mechi kabla hii ambayo imepita, niliwahi kusema Simba anaenda kama underdog kwa sababu mara tatu mfululizo keshafungwa. Kwa hiyo anatakiwa kwenda kama ameshakuwa ameingia na uoga. Hii mechi ya nne anatakiwa kufanya kazi kubadilisha matokeo. Na nikawaambia inatokea wachezaji tulisema kuna baadhi kama wanahujumu timu hawachezi ipasavyo, tukawa tumeondoa tumesajili. Nikasema mechi hii ni kipimo kwao viongozi kuonyesha, je, wale walioondoka na wao wamebaki, timu imekaa sawa au ina sawa. Maana tunapozungumza neno ubaya ubwela, anatakiwa liingie na utendaji unavyofanya kazi. Kama hatuwezi kulifanyia kazi hilo neno, itakuwa tunapiga hadithi mdomoni, zeni kwenye vitendo ni tofauti. Injinia alishawahi kuongea wakati anahojiwa kuna chombo moja cha habari, akasema tumwache kiongozi wetu, mwenyekiti wetu kwamba atatufikisha nchi ya ahadi. Nadhani aliongea yale maneno na tunaiona nchi ya ahadi Simba tunakoelekea. Kwa maneno mafupi kwamba tunaiona nchi ya ahadi, kama hivi vipigo vinaendelea, hatuna mwafaka, ni kama tumeshindwa, kwa sababu kama tumeshindwa haina maana, ni kama tuna cost. Unaleta wachezaji wa maana kila siku, mwisho wa siku tunaanza kugeuka leo tunalaumiana makipa, unalaumiana vipi? Lakini kinachoonekana ni project nje ya uwanja ndo tunakofeli. Wachezaji ni wazuri, game nzuri, umeona kabisa game tough. Game ya juzi ukisema uhadisie, hakuna ambacho unaweza kusema ukamchomoa mchezaji mmoja ameonyesha performance ya kutisha kuliko mwingine kati ya timu zote mbili. Kiwa mkweli kuangalia ule mpira ulivyocheza, kwa unaona ni sehemu ndogo ambayo huenda watu kwenye utendaji wetu kuna sehemu wanafeli, kwa sababu mechi karibu ya nne au ya ngapi, Yanga ndio wanaonekana alikuwa mgeni mechi hii, lakini mechi zote awe mwenyeji awe mgeni, yeye anaanza kuingia kukagua uwanja na kufanya vitu vingine. Haviamini vitu hivyo vya mambo meusi, lakini vinafikirisha. Inawezekanaje mgeni akawa ndo kila siku anawahi yeye kukagua uwanja, anatangulia yeye, vitu ambavyo vinafikirisha, vinakuja kufikirisha kwa sababu ya matokeo yanayojitokeza. Kwa mwisho wa siku inaonekana nje ya uwanja huko sawa. Lingine tukijaribu kuzungumza kwenye michuano ya Kafu, michuano ya Afcon, hatuoni waamuzi wetu wakipiga hatua kwenda mbele. Kwa hiyo hili nalo kama viongozi wetu wenye zamana ya mpira wajaribu kuliangalia. Hii dabi ndo kama taswira ya mpira wa Tanzania. Wasipoisimamia vizuri, naliona anguko la mpira wa Tanzania kama Kenya ambavyo mpira umeanguka. Mpira huwezi kuwa kila siku mnaingia kwenye mechi umeshajua matokeo fulani anafungwa. Hakuna mpira wa namna hiyo. Haiwezekani hata kila siku. Yaani wewe kila siku huyu ndo aamke vizuri, kila siku huyu ndo aamke vizuri, mwingine anaamka upande hayuko vizuri. Ni mpira ambao unaleta mashaka kwa sababu hawa waamuzi tunaenda kusimamia dabi. Leo hii ukijaribu kuzungumzia Simba na Yanga, wachezaji ambao kiwango cha chini unaweza kusema huyu analipwa mshahara mdogo inaweza kuwa milioni 3. Lakini leo hii mwamuzi unampaje milioni 500,000 achezeshe zamana ambayo karibu ya watu anashika zamana ya watu wengi, na hizi timu tayari zina hai kubwa ya uchumi. Unampaje? Kwa hiyo mwisho wa siku kama unampa mtihani, kwa sababu yule naye ana maisha, yule naye anahitaji vitu vingine. Kwa wakati kama tunataka kulikomboa mpira wa Tanzania, hata wao waamuzi nao wanatakiwa waboreshewe malipo yao, kwa sababu muda mwingine tunawapa mitihani. Haiwezekani leo hii nyumbani pato lake ni 300,000 au 500,000, unamsogezea hela ya kutosha ataiacha. Ni vitu ambavyo vinaleta mitihani.
Msimu uliopita tulipiga kelele kikosi. Msimu huu mmefungwa tena. Kikosi mmesema mnacho. Shida iko wapi?
Shida tunaitafuta nchi ya ahadi.
Shida?
Tunaitafuta nchi ya ahadi. Na
vipi? Hebu mtufafanulie kidogo.
Injinia alishasema tumpe nafasi kiongozi wetu na tumwamini na anatupeleka nchi ya ahadi, na iona nchi ya ahadi.
Kwa hiyo swala changamoto ya kufungwa ni viongozi.
Changamoto ni wale wanaotuongoza. Kama leo unaweza ukamlalamikia refa kwamba hajafuata sheria 17. Sawa, kwa nini hatafuata sheria 17? Ni maana kuna sehemu amekengeuka. Aliyemfanya akengeuke ni nani? Kama yule ameweza kumfanya akengeuke katika mechi hiyo, na wewe nguvu hiyo unayo, kwa nini wewe unashindwa kutumia? Yaani kwa nini yeye atumie maarifa yao wewe usitumie? Kwa sababu dabi za Simba na Yanga ndio ukweli uliopo kwamba si mmoja anafanya hivyo, maana anatakiwa ufanye bato. Kwa hiyo inachoonekana viongozi wetu bato na engineer wanachemka, ndio ukweli uliopo. Kwa hiyo mwisho wa siku anabaki kuwaumiza mashabiki. Ndio maana nikasema muonekano wa dabi unaendelea kuanguka, kwa sababu leo hii utamshawishi mtu aende uwanjani kwa matokeo hayo. Matokeo yanatakiwa siku zote tunaamini Simba na Yanga mechi zake hazitabiriki. Ndio ukweli uliokuwa unajulikana. Lakini sasa hivi imeshakuwa inatabirika. Hey, mechi inatabirika hata iweje inaonekana kabisa mazingira yanaenda, kwa sababu leo hii beki bora Si kwamba lazima akifanya kosa lisionekane. Leo hiyo Sergio Ramos ni beki bora duniani, lakini ndo beki anayeongoza kupigwa kadi nyekundu. Amepigwa kadi kwa sababu alikuwa anacheza rafu, na muda mwingine akicheza rafu inaonekana ameisaidia timu. Sawa, Hussein Kazi alimkwatua nani Aziz Ki kwenye boksi. Ikawekwa tuta. Hata watu wa Simba tulimwambia yule dogo kwa sababu ya uchanga wake ndio huenda ametokea, lakini alikuwa anacheza kwa ajili ya kupambania timu. Amezalisha penalty lakini alikuwa anaonekana kwa alikuwa anaipambania timu. Baada ya kupiga mpira kamkosa mpira kamkwatua mtu. Juzi tumeona kwenye box. Yule nani Boka anarudia mara ya pili. Dabi iliyopita ile tumefungwa ya ngao ya jamii, kamdondosha Gijiri kwenye box. Kameza filimbi. Kibu Dennis zaidi ya mara mbili anameza filimbi. Ni kwamba kila mtu ameona ukweli ulivyo. Kwa mwamuzi kwa makusudi anameza filimbi. Maana tayari mwamuzi kama ana maelekezo. Hatuwezi kulaumu ile goli, inawezekana kweli makosa ya kama, lakini nini kiashiria cha mwanzo? Kwa sababu je, zile goli ingepatikana mapema, wangepata goli, huenda approach ya mchezo ingebadilika. Kwa hiyo kinachopelekea matokeo hayo huenda ni kwa wao wenyewe maelekezo, na mpira mwisho wa siku unakuwa unapoteza ladha yake. Watu wanatoa hela udhamini NBC, watu wanatoa gharama kubwa za mpira wa Tanzania, wamedhamini Azam. Mpira ni high class. Leo hii tunasema tuko kwenye ligi bora namba 6. Ligi bora namba 6 kwa madudu yanayochezeshwa tunaua mpira, mwisho wa siku itakuwa kama Kenya, timu zitacheza hazina mashabiki. Kama mashabiki wataenda upande mmoja itakuwa mpira wa aina gani? Hata wao upande mmoja, kwa sababu hauna challenge, hauna kubishana, hatakata tamaa, watakuwa waeni. Mwisho wa siku tunauzika mpira wa Tanzania.
Sasa tubakie wapi? Tubakie shida ya viongozi, tubakie nje ya uwanja, tubakie kwa refa, tubakie kwa wachezaji au tubakie kwa Kamara?
Yote hayo mi Kamara sijamgusa. Kamara sijamgusa, umemgusa wewe. Kamara ni makosa yaliyotokea ya kawaida. Sawa. Kamara sijamgusa. Nazungumzia viongozi. Nikizungumzia viongozi wa upande wetu, hata viongozi wa TFF nao wanahitaji kuokoa mpira huu. Kama mpira unazungumzwa kwa mambo meusi, nazungumzia kwa viongozi wangu, kama wengine wanachezesha hivyo, wanafanya hayo mambo, au viongozi wetu kwa nini wao wanashindwa? Shida ni nini? Kwamba hawana hela? Shida ni nini kinachotokea? Kwa sababu leo hii maumivu ya hawa watu nani wa kuyaondoa? Inawezekana mashabiki wanatimiza wajibu wao, inawezekana wanachama wanatimiza wajibu wao, wao upande wao wanafanya nini? Haiwezi kuwa mara nne mtawala. Sawa, anayesifika sasa hivi injinia anasifika mara nne, amemfunga Simba, anaweka historia. Wao historia yao inakuwaje? Kwamba Mangungu alikaa pale amepigwa mara nne na Simba, historia kwake inaharibika. Labda kuna kitu kingine ambacho ananufaika yeye, lakini kama ni brand yake ndani ya Simba inaendelea kuharibika, utakao waeleze nini mashabiki? Mtu ametoka mbali, ametoka mkoani, amelipa nauli yake, kaacha shughuli, unakuja kuangalia mechi kama ile kila siku anakuja kuumia. Kuna mechi nyingine utamshawishi aje? Tunazika mpira, dabi inakosa heshima yake, dabi inakosa ladha yake. Ni mambo ya ajabu yanayoendelea.
Kuna haja ya kuendelea kumlinganisha Musa Kamara na Djigui Diarra?
Haja ipo, wote ni magolikipa wanacheza position moja, huwezi kuacha kuwalinganisha, lazima walinganishe. Ni kwa nini wanamlinganisha? Kwa sababu wanalinganisha, wanajua ubora uliopo. Kwani ligi hii ya Tanzania ina timu ngapi? Mbona umlinganishi na golikipa wa Prison? Mbona umlinganisha na golikipa wa Fountain Gate? Unamlinganisha na Kamara kwa sababu unajua Kamara ni bora. Kufungwa kwa hizi goli tatu ambazo kwa mechi hizi mbili ya Coast na nani, hawezi kusema huwezi kukosa kumfananisha. Unamfananisha kwa sababu umegundua ni bora, na yeye kaja tu msimu huu tayari watu wanamfananisha. Matampi yupo ambaye msimu ulioisha wamemaliza naye, mbona wamfananisha? Wanamfananisha kwa sababu ni kipa bora, ndio maana wanamfananisha.
La mwisho la kumalizia kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Tanzania Prison.
Mchezo wa kesho nafikiri wapambane, hii mechi ya Yanga ishapita, waangalie focus ya mechi nyingine, sababu ligi bado ni marathon, ligi bado inaendelea. Ile hangover ya mechi ya mtani isije ikawavuruga tukapoteza hiyo mechi ya kesho. Kwa hiyo wapambane, wajue yale matokeo yametokea, bado tuko nyuma yao na tunaendelea kuwasupport. Nadhani ya kwangu ni hayo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mzee Chembela.
Naam, naam, naam. Naambie mjukuu wangu.
Asalamu alaykum.
Kwa msalamu wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa sababu hiyo issue unayoifanya hivyo iko ndani ya nyumba.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Hongera.
Sana tena na sana.
Umeona Gamondi?
Gamondi kocha mkubwa. Gamondi kocha mkubwa anajulikana. Raundi ya kwanza unaweza ukaenda mbengele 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 mbengele, lakini mkienda mapumziko akikaa na watoto wake akirudi game inabadilika.
Tutoke huko Mzee Chembela tuende sasa tukaanzie kauli ya mzee mwenzio Cleophas Magoli. Umeisikia?
Mimi nasemaje? Yule anamlaumu yule, tofauti. Wao wenyewe ndio viongozi. Wakae watafakari. Hawa imekuwaje wanatupiga piga kila siku, uwezo au kitu gani? Unajua, sikiza, kuna kitu kimoja mimi nikwambie, Simba hawana imani. Sisi Elis alituambia mwaka huu tukikosa ubingwa mniulize mimi, na alileta watu, sio vijitu vilokuwa Simba, alileta watu. Umeona hiyo? Matokeo yake tukaukosa, akasema tulieni, tukatulia. Mwaka uliofuata ndo mpaka leo, ndo mpaka leo. Mwaka uliofuata ndo mpaka leo. Hajaugusa ubingwa yule bwana na wala hajatufunga mpaka leo hii. Sasa hawa ndugu zetu hawakawii kutafakari, na yule kocha Yule kocha sidhani kama Christmas atawahi yule. Mimi nakwambia hivyo hivyo, mimi nawajua Simba.
Christmas?
Sijui kama atawahi.
Kocha wa viwango yule.
Ndio nakwambia yule kocha wa viwango, lakini tuangalie kwanza kesho. Tuangalie kwanza kesho. Kesho akipigwa Simba.